Babu nafaqati lizawjati, huu ni mlango wa matumizi kwa wake, wal aqaribi na ndugu, wal mamaliki na watumwa, wal hadana na kulea. Kwa hiyo mlango wa nafaka, matumizi na kulea. Haya ni masala mawili tofauti. Nafaqat kuwapa matumizi kwa sababu ya nikah, kwa sababu ya ndoa, au kwa sababu ya udugu, au kwa sababu ya kumiliki. Kwa maana kwamba kutoa chakula, kinywaji, mavazi na makazi. Kuna watu wengine wanasema malazi, lakini sasa makazi, mahali pa kuishi, maskan. Vitu hivi ni mambo ya wajibu kwa nani, kupewa nani. Na swala jingine ni swala la hadhana, malezi, kuwalea watoto wadogo, kuwalea hata watu wazima na wale wenye matatizo, kama mtu amezaliwa na wazimu na wengine mfano wa hayo, wanahitajia malezi. Sasa ni wajibu wa nani? Tusije tukakimbia majukumu. Nani ndio anatakiwa ayasimamie haya? Sheria ya Kiislamu imeweka huu utaratibu. Ala linsani nafaqatu zawjatihi, itamlazimu mtu kutoa matumizi kwa mke wake, kumpa mke wake. Kuna watu hawatoi matumizi kwa wake zao. Kwa hiyo ni wajibu kwa mwanamume kutoa matumizi kumpa mkewe. Kuna watu wengine wanaona kama vile fadhila tu na kufanya ihsani tu, yeye akishashiba huko basi hawezi kujua nyumbani kuendelea nini. Si ihsani kwamba umfanye ihsani, ni wajibu. Wapata madhambi usipofanya. Wakiswatuha, na mavazi yake. Kuna watu wengine hawaoni kwamba kuna uwajibu, akishamlisha basi kuvaa utajua mwenyewe, utatafuta mwenyewe huko mbele ya safari. La, ni wajibu. Wa maskanuha, na makazi yake, bil maarufi, kwa vile inavyofahamika kwamba huo ndio wema. Kwa hiyo utaratibu unaojulikana, ndio maana bil maarufi. Bihasabi hali zauji, kwa kuzingatia hali ya mume, kwamba hali yake huyu ikoje. Kwa hiyo hali yako unaijua wewe na anaijua Allah. Na wale waliokuzunguka, makadhi akipelekewa taarifa yako kama mfanya biashara, mtaji wako uko hivi, pato lako ni hili kwa siku, basi itajulikana wewe ni mtu wa aina gani. Wafanyakazi, mshahara wako ni kiasi hiki, pato lako linajulikana. Kwa hiyo kama kuna na mambo mengi, mimi najenga, mimi nafanya, yote hayo sio kizuizi. Timiza lile wajibu juu yako kwanza. Wajibu wako ni nini? Angalia familia yako, chakula chao, mavazi yao na makazi yao. Hayo mambo mengine unayoshughulikia hayahusiani na hili. Maliza haya alafu ndio utakwenda huko. Sawa? Kuna watu kazi yao wewe wao kuweka vibubu. Kapata mshahara wake 300,000, 400,000, 300,000 zote azitie kule azifiche. Au kama kwenye akaunti yake azitie huko. Huku wanaminya huko. Anawaminya kweli kweli watu wake, hawapati lishe ya kutosheleza. Nini? Kwa sababu tuweka akiba huko mbeleni. Sawa, unaweka akiba, lakini familia yako watakiwa wapate posho kwa mujibu wa hali yako ulionayo. Usifanye ubakhili. Mnanielewa ninachokisema? Watu wengi wanakosea hapo. Si kwamba hawapati, ni mabakhili kwenye familia zao. Lakini wenyewe watu wanaeleza watu mambo ya kujua hali za kiuchumi za watu. Mtu anapokuwa na ubakhili katika mahali fulani, basi anakuwa ana israfu katika mlango mwingine. Ili mradi tu pesa yako itoke. Isipoliwa na mkeo itakwenda kuliwa na hawara huko nje. Atoa tu, mashaallah, mtu atoa tu, au marafiki. Au utaitumia katika mambo ya kipuzi. Ikifika mwisho wa mwezi huna kitu. Lakini watu wako nao wameteseka. Wapeni watu wenu, wapeni, ni wajibu. Unakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kuzingatia hali ya mume, liqaulihi ta'ala, kwenda darasa fiqh na ni mawaidha vile vile. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe mwenye ukunjufu kiasi cha ukunjufu wake, mwenye ule uwezo atoe kiasi cha uwezo wake. Wa man qudira alayhi rizqu, na yule ambaye imefanywa finyu riziki yake, kipato chake ni kidogo, faliyunfiq mimma ataahu Allah, basi na atoe kwa kile kiasi ambacho Allah amempa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Muhimu sana. Allah yeye haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa kiasi ambacho Ameipa hiyo nafsi, anajua amekupa kiasi gani, kwamba wewe pato lako la siku nzima ni kiasi gani, ajua. Wewe wapata shilingi 10,000, wapeleka shilingi ngapi kwa watu wako, mke, watoto? Kumbe wapeleka shilingi 2,000 tu. Hizi 8,000 wapeleka wapi? Sasa pengine ukayashughulikia mambo ambayo sio ya wajibu kwa wakati ule kwako. Vocha si vitu gani nini? Vocha ina nafasi muhimu kuliko kula bando, eh? Na mfano wa vitu kama, angalia familia yako, na silete utapia mlo hapo. Wayulzamu bilwajibi, na atalazimishwa yule mwanamume kwa jambo lililo wajibu, min dhalika, katika hilo, idha talabat, akitaka mke. Kwa maana mwanamke akimtaka mume wake matumizi katika yale mambo ya wajibu, basi atakiwa atimize, hata kama akiwa mume ni fakiri. Sisi tunahitaji chakula cha kututosheleza au mavazi ambayo yanastiri aura, hata kama ni fakiri ambiwa toa, na kama hujatoa mke ana haki ya kuchukua. Huna sasa hivi akakope, alafu ukalipe. Kuna wengine mwanamke anakukopa, kiambiwa akalipa na anampiga mwanamke ngumi za kisawa sawa. Kwa nini umekopa? Njaa. Kwa hiyo nenda kalipe sasa hivi, si una ukipata utakwenda kulipa. Mnanielewa? Ndio hivyo, ndio sheria. Si mtaka kusoma sheria? Ndio hiyo sasa. Kwa hiyo jambo la wajibu, na ndio maana katika sheria kama ikiwa mtu hawezi kuilisha na kuisimamia familia yake katika yale mambo ya wajibu, basi ana haki mwanamke kudai talaka na kuvunja ndoa, kwa sababu hujajipanga. Sawa? Ikawa mpaka chakula hakuna, vumilia bwana. Salafu ilikuwa akivumilia bwana, watu wanakula majani bwana. Wewe wakati huko unakula machapati ni kwenye vibanda huko kwa mama lishe. Si sawa, si sawa. Wa fi hadithi Jabir alladhi rawahu Muslim, na imekuja katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu ambayo ameipokea Imam Muslim, wala hunna, wanastahiki hao wanawake, wala hunna, wanastahiki hao wanawake, alaikum, juu yenu, rizquhunna, riziki yao ni wajibu, yani wao wana haki ambayo iko juu yenu, ambayo ni haki ya riziki yao, chakula chao, wakiswatuhunna, na mavazi yao, bil ma'rufi, kwa vile inavyofahamika kuwa ndio wema katika ada, kwa kile kiasi ambacho watu katika jamii hiyo hula. Wa ala linsani nafaqatu usulihi, na kutamlazimu mtu matumizi ya wazazi wake. Hapa usuli kwa maana ya wazazi, kutamlazimu mtu matumizi ya wazazi wake. Ni wajibu kuwapa matumizi wazazi, sio khiari, kama vile ilivyokuwa wajibu kuwapa matumizi watoto wako na mke wako, na wazazi ni katika jumla hiyo, wape matumizi. Wa furuihi alfuqarai, na watoto wake na tanzu yake iliyokuwa mafakiri, watoto wako ambao hawana kazi, mafukara, kwa kuwa mathalan ni vilema au kwa kuwa hawana uwezo wa kujishughulisha kwa mambo mbalimbali. Watoto wako walio mafakiri pamoja na wajukuu wako, ni wajibu juu yako kwa matumizi. Idha kana ghaniyan, akiwa huyo mtu ni mwenye ukwasi, ni mwenye utajiri kwa lugha fupi, atakiwa atoe matumizi. Al-usuli maana yake ni baba, tumesoma hizo, mama, mababa wote. Kusema mababa wote ni baba aliyekuzaa na baba aliyemzaa baba na baba aliyemzaa babu na kuendelea, hao ndio aba. Na ummahat, na mama, mama aliyemzaa mama, mama aliyemzaa baba, wote hao ni mama zako, usiwanyime chakula. Kwa maana mababu na mabibi, al-abau wal ummahat wal ajdad wal jaddat, hizi ndio usuli zako. Na furu ni watoto wako na watoto watoto wako wa kike na wa kiume. Idha kana ghaniya. Wakadhalika man yarithuhu bifardin, na vile vile kutamlazimu chakula cha yule ambaye anamrithi yeye kwa fungu au taasibin au kwa uasaba. Watu wote ambao kama lau ukifa leo wanastahili kukurithi wewe, wakiwa ni mafakiri na wewe una uwezo, basi ni wajibu juu yako kuwapa chakula. Kwa maana ammi yako na watoto wa ammi zako, maadamu ni mafakiri na wewe una uwezo, Basi unatakiwa uwape chakula. Hivyo hivyo ndugu zako, kaka zako na wadogo zako, ikiwa wewe una uwezo na wao ni mafakiri. Wa fil hadithi, na kuna katika hadithi imekuja ambayo imepokea Imam Muslim, lilmamluki ta'amuhu wa kiswatuhu, mtumwa pia anastahiki chakula chake na kivazi chake. Maadamu unammiliki mtumwa yuko chini yako, ni wajibu juu yako kumlisha. Wala yukallafu min al'amal, na hata kalifishwa kufanya kazi huyo mtumwa, illa ma yutiqu, isipokuwa kiasi anachokiweza. Rawahu Muslim. Wa in talaba at-tazawwuj zawwajahu wujuban, na huyo mtumwa huyo akitaka kuoa atamuozesha wajibu. Una mtumwa wako wa kiume, kwamba mara mimi sasa nataka kuoa, wajibu muozeshe. Sawa. Wa ala al-insani an yuqita bahaimahu, na ni lazima kwa mtu kuwapa chakula wanyama wake, taaman wa sharaba, au kuwalisha wanyama wake chakula na kinywaji. Wala yukallifaha ma yadhurruha, na hata wakalifisha hao wanyama kwa jambo ambalo linawadhuru. Kwa wewe una ng'ombe wako, una mbuzi wako, lazima uwalishe, wape chakula wale, sio umewafungia tu huko. Sawa. Wa fil hadith, kwa wanyama, angalia haki za Uislamu ya. Wa fil hadith, imekuja katika hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim, kafa bil mar'i ithma, itatosha kwa mtu kuwa ni dhambi, an yahbisa amman yamliku qutahu, kumzuilia yule anayemmiliki, kumzuilia chakula chake, humpi chakula, inatosha kuwa hiyo ni dhambi na ni dhulma. Walhadana, na hadana kulea, hiya hifdhu tifli amma yadhurruhu, ni kumlinda mtoto, kumwepusha na kinachomdhuru. Mtoto mdogo ukamlinda na ukamhifadhi na jambo ambalo litamdhuru. Walqiyamu bimasalihihi, na kusimamia maslahi yake, kuhakikisha kwamba anakuwa katika mwenendo wa sawasawa, asiingie katika makundi maovu, anapata ilmu ya kisheria, elimu ya kumjua Allah, ajue maisha yake, mfundishe, ni wajibu juu yako. Ndio maana ya hadhana. Usimwache mtoto alelewa na jamii mtaani huko, hapati maelekezo yoyote wala mafunzo yoyote kutoka kwako wewe baba. Wa hiya wajibatun, nayo ni wajib, ala man, juu ya ambaye yajibu alayhi nafaqa, kutalazimu juu yake chakula. Yule ambaye chakula ndiyo kinamlazimu kukitoa ndiye ambaye atapasa kutoa, kufanya hadhana, kulea. Walakinna al-umma ahaqu biwaladiha dhakaran au untha, lakini mama ndiye aliye na haki zaidi kwa mtoto wake, mtoto huyo akiwa ni wa kike au wa kiume. In kana duna sab'in, akiwa mtoto yuko chini ya miaka 7. Mmeachana au wewe umekufa, umemwacha mke, una watoto, watoto wako chini ya miaka 7, ima umekufa wewe au uko hai, umemwacha mke wako, mna watoto na watoto wako chini ya miaka 7, atakayetangulizwa kupewa ulezi pale ni mama. Mama ndiye atakayekawa na watoto, na wewe upeleke posho, sio ombi, sio maombi au sio khiari, ni lazima peleka posho. Sawa? Kama watoto wako chini ya miaka 7, mama yao ndiye atakayewalea, kwa maana ataishi nao. Kwa hiyo utalazimika kutoa makazi ya kuishi hao watoto, lakini utaambia wataka watoto wangu tu, wewe usikae hapa. Sasa atawalea vipi? Kwa hiyo mahali pa kukaa yeye pamoja na hao watoto na chakula chake na hao watoto ambao kwa sababu yeye ndio anawasimamia pale, na matumizi mengine ya wale watoto utayatoa wewe. Tunasema watoto watakapokuwa chini ya miaka 7 na muda wa kuwa mwanamke huyo hajaolewa, akiolewa na mwanamume mwingine atanyang'anywa wale watoto, atapewa mtu mwingine ambaye sheria itamtaja. Fa idha balagha sab'an, wakifikia watoto, akifikia mtoto miaka 7, fa in kana dhakara, akiwa mtoto huyo ni mwanamume, khuyira baina abawaihi, atapewa khiari huyo mtoto kati ya wazazi wake wawili. Fakana ma'a man ikhtar, atakuwa pamoja na yule atakayemchagua yeye. Sawa? Huyu hapa baba yako na huyu mama yako, unataka kwenda wapi wewe? Mimi namtaka mama, nenda kwa mama yako. Mimi namtaka baba, nenda kwa baba yako.
Mnaelewa? Haya yamekuja katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, inna zawji yuridu an yadhhaba bibni, asema mume wangu ataka kuondoka na mtoto wangu. Waqad nafa'ani, mtoto huyu mimi ananufaisha. Wasaqani min bi'ri abi inaba, na ananyesheleza maji mimi kutoka kwenye kisima cha Abi Inaba. Akaja mume wake pale, naye akamshtakia Rasulullah, huyu hataki kunipa mtoto wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ghulam. Ghulam ni kijana ambaye hajafikia baligh, yuko chini ya kubaligh. Ya ghulam, hadha abuk wa hadhihi ummuk, huyu hapa baba yako na huyu mama yako. Fakhudh biyadi ayyihima shi'ta, mshike mkono yote unayemtaka. Unataka kwenda kwa nani wewe? Fa akhadha biyadi ummih, akaenda kushika mkono wa mama yake. Fantalaqat bihi, yule mwanamke akaondoka naye. Kadhia ikaisha. Kwa hiyo khuyira, atapewa khiari. Wa in kanat untha, kama na akiwa huyo mtoto ni wa kike, fa inda man yaqumu bimaslahatiha, atakuwa kwa yule ambaye atayasimamia maslahi yake. Taangaliwa ni nani alikuwa na maslaha zaidi, min ummiha au abiha, kwa mama yake au kwa baba yake. Kwa maana hatapewa khiari, ataangaliwa al-aslah. Kwa maana akiwa mama ashaolewa, basi hapo hakuna ridhaa tena, atapelekwa kwa nani? Kwa baba yake. Lakini katika mambo yanayozingatiwa tuangalia salahi ya baba na mama, ni nani ambaye yuko sawasawa katika jambo la dini. Pengine baba kweli huyu ni mwanawe, lakini ni sharibul khamr, mlevi, mnywa pombe, hatapewa mtoto, atapelekwa kwa mama yake. Sawa. Wala yutraku almahdhunu biyadi man la yasunuhu wa yuslihuhu, na wala hataachwa mtoto mwenye kulelewa kwenye umiliki au kwenye mkono wa ambaye hata muhifadhi na wala hatamtengeneza katika maadili yake, katika dini yake. Hataachiwa mtu huyu. Sawa. Hataachiwa mtoto alelewe na mtu ambaye, lakini hapa tunazungumzia wakati wa Uislamu una afya. Swala liko kwa kadhi. Hivi sasa inakuwa ni ngumu katika kutoa maamuzi, lakini ataambiwa sheria ya Kiislamu yasema hivi. Mimi nitachukua hivi mtoto wangu, kama pombe niachane pombe zangu mwenyewe, mtoto wangu. Sawa. Hata yule mwanamke mmoja kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlalamikia mtoto wake kwamba mtoto wangu huyu nilikuwa mimi kana batni lahu wi'aan wa thadi lahu siqaa wa hijri lahu hiwaa wa inna abahu talaqani wa arada yantazi'ahu minni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anti ahqqu bihi ma lam tankihi, wewe ndio unastahili zaidi kukaa naye muda wa kuwa hujaolewa. Hem, tuswalini kwanza, alafu tuangalie, je, tutasoma swala au tusome? Wala time zimeenda sana. Haya, lakini kitabu kimeisha. Kuna kitabu al-at'ima, mlango wa chakula, vyakula, mambo ya wanyama walio halali, walio haramu, mambo ya kuwinda, yote yametajwa katika Uislamu, lakini hiyo ni katika semina itakayokuja insha Allah. Alafu kuna kitabu al-jinayat, mlango wa mambo ya makosa ya jinai na hukumu zake, hadi za kisheria.